Zaidi ya miaka 20 imepita kabla kiongozi mkubwa kutoka Urusi pamoja na Korea hawajakutana. Safari hii wamekutana kati ya rais wa Urusi pamoja na rais wa Korea Kaskazini. Nazungumzia Rais Vladimir Putin wa Urusi na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, ambapo baada ya miaka 20 marais wa nchi hizi mbili wamepata kukutana, na safari hii wamekutana ili kuzungumza mambo mengi ya kimkakati. Miongoni mwa mambo ambayo wamezungumzia ni pamoja na ulinzi wa nchi zao, huku wakitaka kukomesha ubabe wa nchi ya Marekani. Rais Vladimir Putin wa Urusi na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un wametia saini pia makubaliano ya kimkakati ya ushirikiano kati ya mataifa yao wakati wa mkutano wa kilele mjini Pyongyang, ambapo katika kukutana huko shangwe, vifijo na nderemo vimetawala kati ya wananchi wa nchi hizi mbili. Hatua hiyo inadhamiria kutanua ushirikiano wa kiuchumi na kijeshi na kuwa nguvu moja dhidi ya nchi ya Marekani. Shirika la habari la TASS limeripoti kuwa Putin alisema kuwa wamejadili masuala ya usalama na ajenda ya dunia, na kwamba makubaliano hayo yaliyotiliwa saini baina ya mataifa hayo mawili yanatoa nafasi ya kusaidiana endapo nchi zao zitakabiliwa na uchokozi kutoka nchini Marekani. Vyombo vya habari vya Urusi vimesema kuwa Putin na Kim walizungumza ana kwa ana kwa karibu masaa mawili katika mkutano ambao ulikuwa umepangiwa kudumu kwa saa moja pekee. Ziara ya Putin nchini Korea Kaskazini inafanyika wakati ambapo kuna hofu kuhusiana na mpango wa silaha, ambapo Korea Kaskazini inaipa Urusi silaha inazozihitaji pakubwa kwa ajili ya vita vyake nchini Ukraine, ili nayo Urusi isaidie Korea Kaskazini kwenye teknolojia. Yapi maoni yako katika nchi hizi mbili kubwa zaidi duniani kuungana kijeshi na kiteknolojia kwa ajili ya nchi ya Marekani, ambayo wenyewe wanasema nchi hiyo imekuwa ikiwachokoza katika njia tofauti tofauti katika masuala ya ulinzi pamoja na masuala ya kijeshi? Tuandikie moja kwa moja kupitia hapa. Hii ni VOT Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.